Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania. Leo ni tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni TOKAZAMANI TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram, X hapo zamani Twitter pamoja na TikTok TOKAZAMANI TV. Lakini pia andika comment yako hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa TOKAZAMANI TV. Tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Utakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa. Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yaleta mageuzi Zanzibar. Mwinyi ataka viongozi wa siasa na dini kutunza amani kuelekea uchaguzi mkuu. Samia ahimiza mapinduzi yalindwe kwa kutunza amani, umoja na mshikamano. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika nyumba 1000 kufungwa mfumo wa gesi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa pili. Baba aua watoto wawili akidai amebambikwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Mtanzania aula AU. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Biashara saa 24 yaleta matunda soko la machinga. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Dada wa kazi atoweka na watoto wawili, mzazi ya haha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatatu ya leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kambi kuamua Chadema, mabaraza Bavicha Bazecha yasaka viongozi wapya leo, ikielezwa yanaweza kutoa mwelekeo wa kambi za Mbowe na Lissu. Tuhuma za mizengo rushwa za sikika, makao makuu yajipanga kudhibiti. Askofu Bagonza ashusha waraka mzito. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nukuu ya Askofu Bagonza ikiandika, hii timu ya Lissu Heche dhidi ya timu ya Mbowe Wenje ni kama mtego wa panya, matokeo yakiwa Lissu Wenje au Mbowe Heche, demokrasia itaingia majaribuni. Bahati mbaya ni rahisi kuingia mbinguni kuliko kusajili chama kipya cha siasa. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika mapinduzi ya noga Pemba. Lakini gazeti hili limeandika matumaini mradi wa gesi asili Lindi. Mazungumzo ya utekelezaji wa mradi wa kusaidia gesi asili kwenda kwenye kimiminika mkoani Lindi huenda ukafikia tamati. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Trilioni 100.1 thamani ya mradi huo unaotarajiwa kuzalisha ajira zaidi ya 1000 zikiwemo 500 za kudumu unatarajiwa kutekelezwa katika mkoa wa Lindi. Gazeti limeandika Mtanzania aula Umoja wa Afrika, habari katika ukurasa wa 20. Gazeti limeandika haya hapa majanga ya ujumbe wa upatu mtaani. Inaelezwa viongozi wengi wanaongoza vikundi vya upatu wanakutana na changamoto kubwa madeni baada ya washiriki kushindwa kulipa fedha. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Maria Sarungi adaiwa kutekwa na watu wenye silaha Kenya. Habari katika ukurasa wa 20. Mama mbaroni kwa tuhuma za kuua wanawe wawili Songwe. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele Jumatatu ya leo. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Uongozi wa Rais Samia wazidi kuipaisha Tanzania ni kupitia diplomasia ya kiuchumi yatajwa moja ya sababu ya Tanzania kuchaguliwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa Mission 300. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Zanzibar yaadhimisha miaka 61 ya mapinduzi ya Rais Samia ashiriki. Habari katika ukurasa wa 5. Serikali yataja hatua 4 za kuimarisha uwekezaji. Habari katika ukurasa wa 4. Polisi wamshikilia mtuhumiwa wa mauaji ya watoto wake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Rais Museveni asifu ubora wa mchele wa Tanzania. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kwa gazeti hili ikiandika Ulega atangaza neema ya Rais Samia Kusini. Habari katika ukurasa wa 4. Tawi la NMB Wete lazinduliwa. Habari katika ukurasa wa 8. Gazeti hili ikiandika 21 wauawa shambulizi la genge nchini Nigeria. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Mkutano wa Mission 300 kufunga barabara jijini Dar. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye katika ukurasa wake mbele habari iliyopewa kipaumbele ni utata mwekezaji kutoa eneo la shule ya umma, yadaiwa mwalimu mkuu alipoweka zuio alihamishwa. Kamati ya shule ya shangaa Dede Alonga. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kesi ya 51 za ACT kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa leo. Habari katika ukurasa wa 3. Mwinyi atoa angalizo wanasiasa, viongozi wa dini mwaka wa uchaguzi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni wazazi kaya 250 wagoma kupeleka watoto wao shuleni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mifugo yafa kwa kunywa sumu kutoka mgodini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 14. Watu 5,000 waathiriwa matumizi ya dawa za kulevya Zanzibar. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Guardiola Walker kaomba kuondoka Manchester, Simba watoa siri ya Fadlu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele habari iliyopewa kipaumbele ni miaka 61 ya mapinduzi. Rais Mwinyi ajivunia mafanikio Zanzibar. Wanasiasa nao wamtaja kama chachu ya mageuzi iliyopatikana katika kipindi kifupi. Wasifu staili ya uongozi wake, mwenyewe ahimiza amani kuelekea uchaguzi mkuu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Baba mbaroni tuhuma mauaji ya watoto wake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Polisi mkoani Songwe wanamshikilia Junge Jilato mwenye umri wa miaka 28 na wenzake watatu wakazi wa kijiji cha Namsinde kata ya Mkulwe. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8. Gazeti hili limeandika mikakati ya Tanzania yazivutia nchi za Afrika. Mikakati ya Tanzania yazivutia nchi Afrika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili likiandika ni iliyowekwa katika kuzalisha mazao ya chakula yenye ubora hususan mpunga na mahindi. Pipi tani 5 zilizoisha muda wake wa matumizi zateketezwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Slaa apanda kizimbani, kupanda kizimbani, mawakili kuwasilisha hoja. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Askofu avipongeza vyombo vya ulinzi usalama kusimamia amani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. SMZ yaiahidi NMB mshikamano zaidi. Habari katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi ya Fana. Dr. Mwinyi ajivunia mafanikio yaliyopatikana, ahimiza amani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Rais Dr. Samia awazawadia waliojifungua mkesha wa kilele cha mapinduzi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Serikali imejenga madarasa 4810 kabla 2025. Dr. Mwinyi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Viongozi wananchi wapongeza maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Uelekeo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni uchaguzi mkuu ujao, tume zaanza matayarisho ya uchaguzi wa haki sheria, Mwinyi atoa wito kwa viongozi. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wanajeshi wa Korea wakamatwa mateka Idadi ya vifo vya moto wa nyika vyafikia 16. Jeshi la Sudan la komboa mji wa Madani. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uelekeo katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika mnyama huyo Ateba aipeleka robo. Habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili, matokeo ikiwa ni Bravos 1 Simba 1, mchezo uliopigwa huko nchini Angola. Msimamo unaonyesha Constantine na alama 12 katika nafasi ya kwanza, Simba katika nafasi ya pili na alama 10, wakati Bravos na alama 7 katika nafasi ya tatu, wakati Sfaxien wao wana alama 0 katika nafasi ya 4. Msimamo wa kundi A kombe la shirikisho barani Afrika. Mechi ijayo ni Simba dhidi ya Constantine, mchezo wa Jumapili Januari 19 saa 10 kamili jioni, uwanja wa Benjamin Mkapa. Bado pointi 3 tu. Aziz Ki ayua Al Hilal, matokeo ikiwa ni Yanga 1 Al Hilal 0, mchezo uliopigwa hapo jana. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 10. Fainali ya kisasi Mapinduzi 2025. Kagoma kama msela aishie geto, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mnuka sasa mambo fresh, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Man United yaingoa Arsenal, matokeo ikiwa ni 1-1 dakika 90, penalty 3-3 FA. Lakini pia gazeti hili limeandika Amorim abita njia za fegi, habari katika ukurasa wa 18. Gazeti hili limeandika La Liga leo Jumatatu ni Real Sociedad dhidi ya Villarreal, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, yenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Simba yafuzu robo fainali, yaiadhibu Simba Sports Club, TDS yafuzu nusu fainali Gift. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ashaboko mzee Mbembe wazawadiwa pikipiki, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Zanzibar Heroes Burkina Faso kazi ipo, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari za michezo na burudani, limeandika wachezaji Simba watu wa siri ya Fadlu ni mkakati uwazi na mbinu katika kuhakikisha wanapata matokeo, wasema habari katika ukurasa wa 23. Simba hatari ndani ya boksi, Yanga nje bara, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Gazeti hili limeandika Slot au kubali ukosoaji wa Alexander Arnold, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Utakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa.